Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Big time tena kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi naitwa Rama. Kama hujasubscribe YouTube channel ya SamMisago, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Nenda pale kabonyeze kwa ajili ya kusubscribe. Then pembeni kuna kialama cha kengele, nenda pale katap kwa ajili ya kuweka notification on ya story zote ambazo zinazokuwa zinapanda hapa. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mtandao wa Instagram, nafikiri itakuwa ulikutana na ile post ya Amber Lulu aliyopost jana kuhusiana na kuitwa Basata leo. By the way, Basata hakufika leo na sijajua issue hii imekaaje, na hii issue nzima imekuja baada ya Wananzengo kucomplain na kulalamika sana kuhusiana na mavazi ya Amber Lulu, picha zake zile na the way ambavyo anajitia mtandaoni. Wananzengo akapaza sauti bwana. Basi ndo ikawa hivyo tena. Sasa katika pitapita zangu leo nikakutana na post ya Amber Lulu ambayo kinamna moja ama nyingine ilinifanya nisome mara mbili mbili hivi, ambapo Amber Lulu alikuwa amepost picha na kuambatanisha na caption ilikuwa ikisomeka: ni nani atakayetutenga na upendo wako Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala aliyo juu wala aliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 8 mstari wa 35 mpaka 39. Mungu nioneshe njia iliyo sahihi. Ikanifanya bana ujumbe niurudie kusoma mara ya pili nihakikishe vizuri kitu ambacho amekiandika Amber Lulu hapa. Ni kwamba baada ya Wananzengo kucomplain sana na kuonekana kama vile Amber Lulu amemwandama sana, pia ukizingatia juzi kati kwenye issue ya Hamisa Mobetto, hizi team yani zilimwandama sana. So far akaona dango, yani mgeukie Mungu bana, nigeukie upande wa pili. By the way, pia GIGY Money alikuja kucomment pale kwa kuandika na kuombea rafiki yangu, Mungu yupo nawe, hakuna aliyeachwa na Mungu hata siku moja. Can we say amen? Kwa wote wanaompenda Amber, please. Nimekusanua kupitia SamMisago Updates. Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.